Bana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? It's another beautiful Friday and of course kuna chemba Lokoma leo tuko na mgeni, tutapiga naye story mbili tatu tujue ana kipi na nini kipi ambacho amekuja nacho leo ndani ya chemba Lokoma. And of course hapa ni Lokoma TV. Bwana, inakuwaje bro?
Bwana, shwari sana.
Fresh eh?
Fresh kabisa mzee wangu.
Kama hatuonani sana mzee wangu.
Kama kawaida. Bwana, hatuonani kwa sababu ya pilika.
Okay.
Ya majukumu. Naam.
Okay.
Lakini tupo.
Oh yeah, wape exclusive kabisa ya jina lako BLADKEY wale mashabiki zako ambao wanakufuatilia na ambao wanakufuatilia.
Ya BLADKEY ni kama inavyofahamika kwamba ni funguo ya damu, na ilikuja BLADKEY sababu niliangalia connection yangu na the way sauti yangu nikiimba vile inakonga na vile inawa switch mashabiki. Kwa nikaja nikapata kitu BLADKEY, funguo ya damu.
Okay.
Yeah.
Nadhani ina sound vizuri sana lakini BLADKEY chimbuko lake ni wapi?
BLADKEY ni mzaliwa wa Mtwara. Mimi ni Makonde, Chinga kabisa.
Okay.
Mzaliwa wa Mtwara, na namaanisha kwamba ni baba mama wote ni watu wa Mtwara. Yeah.
Na wapo kule kule Mtwara au makazi yao ni Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi wote bahati mbaya wameshatangulia mbele za haki.
Ah, pole sana bro.
Yeah. Yeah.
Turudi hapa kwenye kazi ambayo unaifanya, ni nani ambaye alikuinspire kuingia kwenye kufanya muziki?
Kuna watu wengi, lakini nikitaja labda mmoja au wawili, wa kwanza ni Dully Sykes, pia kulikuwa na Juma Nature ya kipindi hiko, ni waji na yule Juma Nature. Kwa hiyo nilikuwa napenda wanavyofanya na nikawa najaribu kufanya kama wao before, kabla sijakuwa mimi, na baadaye mpaka nikajipata na kuliendeleza gurudumu mpaka kuwa hivi nilivyo.
Okay.
Yeah.
Mtwara umetoka mwaka gani kuja mjini Dar es Salaam?
Muda nilikuwa ni elfu mbili na ngapi? 2006 na 7 hivi, kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Ambapo town ulianza kuimba ukiwa Mtwara au umekuja kufanya harakati za kuimba ukifika mjini?
Kuimba nilianzia Lindi, sababu Lindi nilikuwa baada ya kumaliza shule kule nimekuja Lindi. Lindi nilikuwa kwenye mafunzo ya garage. Yeah, kwa hiyo kipindi hiko niko garage, napenda pia kuimba, penda pia kudance, kwa hiyo ndo nilianzia pale. Baada ya kutoka hapo ndo nikaja Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Unapoingia kwenye tasnia au kufanya muziki, of course ni kitu ambacho huwa kinatoka Bongo na kinaenda mbele.
Naam.
Na huwa tunategemea kuwaona wengi wakifanya international collaborations.
Naam.
BLADKEY anazungumza lugha ngapi sasa?
BLADKEY anazungumza hususan, yani lugha kubwa ni Kiswahili na Kiingereza kidogo, sio sana, lakini lugha yangu ni Kiswahili ambayo naweza kuicontrol nikaongea na masaa 24, nikaongea na mtu yoyote, ya ni Kiswahili.
Okay. Au ni kama itakupa tabu baadaye ukikua sasa ukaenda kufanya international collaborations?
Sidhani kama ni tatizo, kwa sababu sasa hivi mziki naweza kusema mziki una lugha yake. Ya, na mziki hauna shida, ni kwamba kwa sababu kuna ngoma nyingi ambazo tumezisikia huku ambazo watu hatuelewi hata wanaimba nini.
Okay.
Yeah, lakini tunapenda. Na pia unaweza nikatoa mfano labda kama unamkumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Cabo Snoop.
Kabisa, okay.
Yeah, sidhani kama amefeli, na mpaka huku alifika na amefanya mambo yake, na mawasiliano wanawasiliana tu vizuri kwa sababu muziki una lugha yake. Yeah.
Okay. Inatokea nafasi sasa hivi BLADKEY anapewa nafasi ya kwenda kuvisit nchi kwa ajili ya kurefresh mind. Atachagua kwenda nchi gani?
Uingereza.
Uingereza.
Yeah.
Kwa nini Uingereza?
Ni sehemu ambayo na dream za kwenda hapo sehemu.
Okay.
Yeah. Yaani na ndoto za kwenda Uingereza. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nikifika pale najikuta kabisa kwamba ni ndoto zangu zimetimia.
Okay.
Yeah.
Ulifanya nyimbo nyingi sana BLADKEY, eh?
Naam.
Nyingi sana, lakini ngoma ambazo zilifanya vizuri sana nadhani ni Vinapanda Bei pamoja na Jipange.
Naam.
Siri ya hizi nyimbo mbili kufanya vizuri ilikuwa ni nini? Moment yako kipindi una record, labda management au ni kipi ambacho kilifanya mpaka nyimbo zikawa poa sana?
Yeah. Yeah, kuna vitu kama vitatu hapa naweza nikasema kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza spirit ambayo nilikuwa nayo kipindi nafanya hizo kazi. Alafu pia Naweza nikasema teamwork ambayo pia nilikuwa nayo kwa kipindi hicho, na kingine pia naweza nikasema kitu cha tatu naweza nikasema labda ni idea pia ambazo nilizitumia kwenye hizo ngoma, kwa sababu idea zilikuwa kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kwa nini sasa ukaamua kufanya idea design zile zile na ikawa ndio choice ya muziki wako, kwa sababu zilifanya vizuri?
Yeah, naweza nikasema kwamba idea siku zote zinakuwa zinabadilika. Hatuwezi tukastiki tu pale pale. Unajua muziki ni tunafanya kwa ajili ya mashabiki na sio sisi wenyewe, yani kujifanyia, tunafanya kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo ni kama biashara. Biashara kabla hujaifanya kwanza takiwa uangalie soko limekaaje. Kwa kipindi kile nilikuwa sahihi kufanya vitu kama vile, na inaweza ikawa pia na hata siku za mbeleni naweza nikafanya kitu kama kile, lakini kikubwa niliangalia business na walaji wa ile bidhaa wanahitaji nini kwa kipindi hiki cha katikati.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tunabadilika kulingana na mahitaji ya mashabiki pia.
Okay. Okay.
Naam.
To flashback kidogo. HK, Hyperman HK. Mlikuwa na ukaribu sana.
Naam.
Ilikuwaje mpaka sikuona tena karibu, sikuona tena mkifanya kazi na Hyperman? Nini changamoto?
HK ni mtu ambaye ni kweli nilikuwa nafanya naye kazi, na HK pia alikuwa kama, naweza nikasema alikuwa kama mwakilishi, kwa sababu mtu ambaye alikuwa nyuma na kitu ambacho nilikuwa watu wengi hawakifahamu, alikuwa ni Majei.
Okay.
Majizo ndo alikuwa yuko nyuma yetu. Kwa hiyo HK ndo alikuwa kama tunasema kama kill off, yani yeye ndo alikuwa ana muda ule wa kuweza kusimama na mimi na kufuatilia harakati zangu. Kwa hiyo ilienda baadaye HK akawa sasa ana mikataba na Snura, kuwa na mikataba na Snura pamoja na Waitoni kama sikosei.
Yeah, ambassador.
Ya, kwa hiyo mimi sikuwa na mikataba na HK, yeye alikuwa anatumwa kwamba bwana, hebu simamia hizi kazi. Kwa hiyo hatukuwa na mikataba. Kwa hiyo ilipofikia kipindi sasa anataka kufanya majukumu yake mengine ambayo ni ya kimaandishi, ikabidi aniweke mimi pembeni na aweze kufanya harakati zake za kimaandishi.
Okay, mnawasiliana bado na HK?
Hatuna tatizo, tunawasiliana sana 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 sana, hatuna tatizo kabisa.
No.
Yeah.
Ulikuwa under Pilipili Entertainment pia baada ya pale.
Naam.
Sikuoni tena kufanya kazi nao jamaa. Wewe una changamoto gani au changamoto zinatokea kwenye management?
Kikubwa changamoto ni nyingi kwa kweli, na ni kweli nilikuwa nimesainiwa na Pilipili ambayo ni PMM, lakini kuna vitu vilikuja vikaingilia kati vikafanya mkataba wetu usitishwe kidogo, kwa sababu kama unakumbuka hapa katikati kuna Mavoko pia aliingia. Ya, kwa hiyo kuna vitu vilikuja vikatokea vikawa sio vizuri, kwa hiyo vikafanya mkataba wetu tuusitishe.
Hem, tustick kwanza hapo kwa Mavoko. Kumekuwa kuna stories kibao sana kwenye mitandao ya kijamii huko, lakini mtaani pia kwamba ulifanya ngoma na Mavoko, lakini bahati mbaya wewe haukuwa tena ya Pilipili na yeye alikuwa Pilipili mpaka sasa.
Yeah.
Rich Mavoko inasemekana kwamba amerudia ngoma ambayo mlifanya pamoja. Hii imekaaje?
Ya, kipindi tuko Pilipili wote, kwa sababu na hata yeye sasa hivi hayuko tena Pilipili. Ya, kuna watu wengine tu ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo kipindi tuko wote ilikuwa ni family. Ya, yani family kama family zingine. Kwa hiyo kuna kazi ambayo tulifanya mimi na Rich Mavoko, ilikuwa ni kazi yangu na tulilipia lakini kwa gharama zangu mimi. Tukafanya kwa Abidadi, mimi niliimba verse ya kwanza na chorus, na yeye akaimba verse ya pili na chorus ya mwisho. Kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya mizinguo ya ile mikataba na ku break up kwa ile mikataba, Mavoko akaenda kuirudia tena ile mbani, na alichokifanya alienda kufuta ile verse yangu ya mbele, akaimba verse ya akaimba yeye, lakini ile ile ambayo nilikuwa nimeimba mimi, akaimba yeye, akaenda kushuti wimbo South Africa na akaja kutoa bila kunishirikisha kwa jambo lolote lile.
Okay.
Lakini kama akiwa kama ndugu yangu, kwa sababu sio sehemu ya kwanza kukutana, tulishakutana way back tena pia kwenye management nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana vizuri, ni rafiki yangu.
Lakini kwenye swala hilo kiukweli alini disturbance kwa sababu hakunishirikisha jambo lolote. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kuniambia bwana, huu wimbo mimi nautaka, nataka nimfanye. Na ingekuwa rahisi pia hata kumwambia bwana, kumbless kwamba bwana okay, fresh fanya. Lakini hakunishirikisha kwa chochote. Baadaye nilipokuja kuona wimbo unatoka, nikamuuliza meneja wake ambaye ni jamaa mmoja anaitwa Paka. Nikamuuliza bwana, vipi, mbona naona kazi yangu imetoka vipi? Sielewi, sijapewa taarifa yoyote. Akaniambia bwana, kwani Richard hujaongea naye? Nikamwambia hapana, sijaongea naye. Akaniambia sasa mimi niliongea naye, akaniambia wewe mtamalizana, mtaongea hivi na hivi na kuaje. Nikamwambia hajaniambia kitu chochote. Na nikawa nampigia simu akawa hashiki simu zangu. Nikasema basi sawa, haina shida. Sababu ameamua kufanya alichokifanya, hamna shida.
Okay.
Ya, mimi nikakausha. Ya.
Ana nyimbo unaweza ukatuambia ilikuwa ni nyimbo gani? Unaweza kuambia labda mashabiki zako.
Wimbo unaitwa Ndo Maana.
Okay.
Ya, Ndo Maana. Ya.
Issue ya wasanii kuchukuliana poa hii imekaaje? Kwa sababu kuna stories hapa zimetokea last week kwamba kuna wasanii wengine wanahisi wanafanya jambo alafu wanaweza kuamudu wasanii ambao labda wengine ndio wamekuja kuja kwenye game na vitu vingine kama hivyo. Unasema Rich Mavoko alipigiwa simu na meneja na akasema kwamba atamalizana na wewe vizuri kabisa na nini.
Ya.
Hizo issue zimekuwa zinatokea sana kwenye game yenu ya muziki. Unaona hizi changamoto ni nini au nini kifanyike?
Unajua tatizo hilo ni tatizo kubwa sana, na nilikuwa natamani watu wangefahamu kwamba unajua katika game tukileta kushindana hatuwezi kufika mbali na hatuwezi kupendana kwa sababu ni biashara. Katika biashara yangu mimi nikijua kwamba wewe unashindana na mimi siwezi kukupenda kwa sababu katika mashindano ni lazima mmoja ashinde. Sasa ili unishinde mimi na mimi lazima mimi niende chini.
Yeah.
Sio tafsiri yake kwamba mimi niende chini ili wewe uje juu. Kwa hiyo naanzaje kukupenda wewe kwa sababu unashindana na mimi? Kwa hiyo hatuwezi kupendana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinatukwamisha ni kushindana. Yaani ni vizuri kila mtu angefanya kwa nafasi yake, kila mtu akapita njia zake, alafu mwisho wa siku kila mtu anafanikiwa kimpango wake. Lakini tukitaka kushindana kwamba bwana huyu anafanya nataka nishindane naye, hatuwezi kupendana. Na ndio maana wenzetu wanatupigia hatua kama Nigeria, kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Huyu anapita njia hii, anapita, unashangaa kesho na kesho kutwa anakutana. Ndio maana hata Nigeria wanatoa mastaa wengi sana kuliko sisi, kwa sababu sisi tunashindana.
Yeah, that's right. Hatushindani na watu wa nje.
Yaani ni bora tushindane na watu wa nje, kwa sababu hata wenzetu huwa wanashindana na watu wa nje, sio sisi. Sio wao kwa wao, ila sisi tunashindana wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo tatizo letu kubwa ni kushindana, na ndio maana tunakuwa hatupendani.
Okay.
Yeah.
Tukae hapo kwa Pilipili. Pilipili ni lebo ambayo imekuwa na wasanii wengi sana, lakini wanatoka sana pia. So huwa wana invest sana kiasi kikubwa cha pesa. Ukiangalia video za Pilipili huwa zinakuwa quality sana, zinafanywa na of course na directors wakubwa. Wewe unahisi ni changamoto gani ambayo inawakuta wasanii wakiwa ndani ya Pilipili mpaka wanatoka?
Na changamoto kubwa sana ni kwenye swala zima la teamwork. Najua pesa, sawa, pesa ni kila kitu, lakini mwisho wa siku pesa ili iweze kuleta pesa inahitaji mipango. Kwa hiyo unaweza ukawa na pesa nyingi, lakini usipokuwa na mipango mizuri hauwezi kupata, hauwezi kuizalisha pesa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo utajikuta unatumia pesa nyingi alafu mwisho wa siku hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo changamoto kubwa pale ni teamwork, masikilizano, maelewano, mipango pia hakuna.
Okay.
Hiyo ndo changamoto kubwa. Yeah.
Rich Mavoko vipi, mmempata na mmesameana au?
Unajua mi ni mtu mmoja hivi ambaye naweza nikasema ni mtu mmoja ambaye sina mambo mengi. Yeah, sina mambo mengi. Naamini kwenye ninachokifanya, namwamini Mungu kwamba kama alinipa hiki basi na kesho pia kwa bidii zangu atanipa tena chengine. Kwa hiyo hilo swala kwangu mimi ilikuwa ni easy sana. Ilikuwa ni swala tu la kuzungumza, bwana da nimefanya hivi hivi moja mbili tatu, lakini haikuwa hivyo. Fresh, mimi nimesamehe na hamna shida nyingi.
Okay.
Yeah.
BLAD Keyzar, chini ya kapeti ni kwamba uko under label sasa hivi. Lakini zinasikika sikika tuna hatujui ni gani. Si unawekaje hivyo tu?
Hili nisingependa sana kuliweka mbele kwa sababu tuko katika hiyo mikakati na bado hatujafikiana kwamba hili swala Liende kwa sababu kuna mipango ambayo inapangwa, na mipango ikishakuwa fresh basi nadhani tutaitana, kuna jambo kubwa sana litakuja kutokea.
Okay.
Kwa hiyo ningependa tuliache kwanza.
Okay.
Naam.
2022 hii hapa, BLAD Key anakuja na nini au anawaambia nini mashabiki zake?
BLAD Key ninakuja na EP yenye ngoma 6. Kwa hiyo itaambatana na hivyo nilivyokuambia tuviache.
Tambulisho.
Ya, kwa hiyo ujio wangu unakuja na EP yenye ngoma 6.
Okay.
Naam.
Neno la mwisho kwa shabiki yako.
Neno la mwisho jamani, ndugu zangu, huwa na wakwaza sana kwenye ukimya, lakini kiukweli kinachotufanya tuwe kimya, game jamani limechangamka sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinatakiwa tuvifanye ili tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo hivyo hivyo unavyoni support, hivyo hivyo unavyoniangalia, hivyo hivyo unavyonifuatilia, endelea kunifuatilia, mambo mazuri yanakuja. Nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana ndugu yangu.
Bwana, hii hapa ilikuwa ni Chemba ya Lokoma and of course tulikuwa na brother hapa BLAD Key amezungumza ambayo amezungumza, lakini pia umesikia kile ambacho ulikuwa una wish kukisikia. Naitwa Patrick, check na sisi kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Tunaenda kama Lokoma TV 2021, lakini usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment on YouTube. Bwana, hii hapa ni Lokoma TV. Bye bye.